Kuviacha hivyo vitu. Ukitendo cha kuacha hivyo vitu, mtu ambaye alikuwa anakupa fedha, mwisho wa mwezi anakupa fedha, amekuachia na ATM. Hiyo ni gharama ya kuambatana na Kristo. Haleluya! Anasema nataka nini kwako? Ila umche, ukampende. Maana kitendo cha kumpenda Mungu ni pamoja na kuyaacha yale mambo ambayo Kristo hataki uyafanye. Hiyo ni gharama. Alikuwa anakuingizia kipato. Na nilitolea mfano, kuna kipindi kimoja rafiki yangu alikuwa na mahusiano na kaka fulani, anafanya TRA, akampa ma ATM yote, lakini bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri akasikia habari za Yesu kwenye mkutano wa Mwakasege, akaokoka. Baada ya kuokoka akaanza kufundishwa, unatakiwa urudishe ATM zote za watu hao. Ilikuwa ni gharama. Yeye yule dada akiwa ameishiwa kabisa kwenye akaunti yake ana shilingi kama 400,000. Leo kuna kipindi baada ya kulipa gharama tulikuwa tunakosa hata 2,000 ya mboga. Haleluya. Tupo tunatafuta kazi sasa hivi tumemaliza chuo. Mtu ambaye alikuwa anamiliki ATM za watu wenye pesa, lakini amekubali kulipa gharama, amekubali kuambatana na Kristo. Kwa hiyo nimekuja kuambia habari za Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, yeye ana nguvu. Ukiambatana naye unakuwa salama, lakini ni sharti kubali kulipa gharama ili uweze kuona huo usalama, ili uweze kuona neema ya Mungu juu yako, ili uweze kuona uzuri wa Kristo. Ni sharti kubali kulipa hizo gharama. Haleluya. Alikubali kulipa gharama, akaacha hivyo vitu. Nakwambia ni kiongozi mzuri sana, anaendelea kuongoza vijana na ni kiongozi mzuri sana, lakini alikubali kulipa gharama, akarudisha zile ATM. Siku moja yule kaka kaanza kumfuatilia na gari, anakimbia, akamwona kwenye maeneo fulani, akaanza kumkimbia. Hasa nakuta mwenzangu anakimbia tu, anakimbia. Mama, unajua nilikuwa nakimbia nini? Kuna 1 2 3 20. Nimeamua kulipa gharama na kumpenda Kristo Yesu. Lakini baadaye Mungu alipombariki na kumuinua. Unajua nini changamoto? Shetani mara nyingine huwa anatuonyesha kama vile dhambi kama ni nzuri hivi. Jamani, kwani rushwa ni mbaya kwa macho ya kawaida? Mtu anakuletea shilingi 100,000, kwani ni kitu kibaya? Kwani usizipokee? Unakubali kulipa gharama kutokuzipokea hizo rushwa. Si ni kweli? Kuna mtu alikuwa anakupa shilingi labda 2,000,000 kwa mwezi, alafu anautumia huo mwili wako. Hizo hela sio nzuri kweli? Ulikuwa unavaa mavazi fulani hivyo. Kitendo cha kuyaacha hiyo mambo, hiyo sio gharama kweli? Eti unamwacha kwa sababu umeamua kuambatana na Yesu Kristo. Ndipo Petro akamwendea Yesu akasema, tumeamua kuviacha vyote, tutapata nini kwako? Akamwambia uzima wa milele na mara mia duniani na mara mia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lakini utapata magonjwa, utafupishwa maisha wewe. Mungu anakupenda, ndio maana anakuleta kwake. Pendo lake analimimina ili aendelee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maisha yako. Baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia mchana wa leo iko gharama. Andika gharama ya kwanza. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulipa ni lazima kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unapaswa kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unapaswa kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hiyo ni gharama. Kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kuna watu wengine wameipa kazi nafasi ya kwanza. Kuna watu wengine wamewapa wazazi nafasi ya kwanza. Kuna watu wengine wameipa uchumi, biashara yake au watoto wake nafasi ya kwanza. Kuna mtu hajanielewa. Nikisema kulipa gharama, kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako si jambo jepesi. Mama yako anakuja, mwanangu, mbona mwanao ana changamoto hii kutoka muda mrefu, kila siku naenda kwa kanisani. Mimi ni mama yako niliyekunyonyesha, nina uchungu na mjukuu wangu, twende huko tukapate msaada. Ni kweli mzazi wako, si ni kweli? Kitendo cha kukubali kukataa ule utaratibu ambao anakupa, ambao utakutoa kwa Kristo Yesu, utakuharibia mahusiano yako na Kristo Yesu. Na kukubali mara nyingine mamako anachukia, anaondoka hapo nyumbani kwako, amekuja kukuuguza, anazila, ananuna, anaamua kuondoka na kwenda nyumbani alikotoka bila hata kukuaga, kisa tu alikushauri uende kwa mganga, ukasema hapana, ninaendelea kumwamini Yesu.
Ninamtarajia Mungu atamponya, atamfungua tu. Yeye amekwambia twende kwenye namna nyingine. Kile kitendo cha wewe kukataa, manake inakufanya mama yako akuchukie. Hiyo ni gharama. Bwana Yesu atusaidie sana. Mume au mke anakwambia kwenye hii biashara ni lazima tufanye moja, mbili, tatu, mambo yaende. Wewe unapokataa yale mambo, mara nyingine unanyimwa hata kitenge, ni ile gharama unalipa. Haleluya! Lakini mwisho wa siku kuendelea kulipa hiyo gharama, ukaendelea kudumu katika maombi na kuendelea kuombea yule mtu, Bwana atamwokoa na kumfanya kuwa chombo kizuri.